Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyojua. Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Asante kwa nafasi yako uliotupa kwa ajili ya kuweza kusubscribe channel yetu, lakini kwa kuwa sehemu ya familia ya Raylisha Online TV. Mimi ni Kevin Novat aka Mr 47 King na kuchapishia taarifa hii. Unaambua muda mfupi tu baada ya kuona amepangwa kundi moja na Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika, kocha mkuu wa AC Vita Club DRC Congo Florent Ibenge fasta kainua simu na kumpigia kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. AC Vita ambayo ipo mjini Kinshasa DRC Congo ipo kundi moja na Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu zingine zilizo kwenye kundi hilo ni Ladini Al Ahly ya Misri, J Saoura ya Algeria atakocheza nao Simba tarehe 12 Dar es Salaam. Simba itaanza karata yake ya kwanza kucheza na J Saoura inayocheza Mtanzania Thomas Ulimwengu Jumamosi ijayo, na mechi ya kwanza dhidi ya AC Vita itakuwa ni Januari 19 kule DRC Congo, na watarudiana jijini Dar es Salaam tarehe 15 Machi mwaka huu. Kama hujui ni kwamba kocha Ibenge ndiye bosi wa Zahera pale kwenye timu ya taifa DRC Congo. Yani Ibenge ni kocha mkuu, Zahera ni msaidizi wake. Zahera ambaye huu ni msimu wake wa kwanza kuinoa Yanga alisema kuwa mara baada ya CAF kupanga makundi hayo alimpigia simu na bosi wake huyo kumweleza juu ya ujio wake wa kucheza na Simba kwenye ligi hiyo. Ibenge anafanya naye kazi kwenye timu ya taifa akiwa kama bosi wangu, na baada ya kupangwa makundi tu kuona wachezaji wa Simba alinipigia simu na akacheka na kuniambia kwamba wanakuja Tanzania kucheza na Simba, nimemkaribisha. Anaendelea kinukuliwa kwamba kiukweli hakuniuliza jambo lolote juu ya Simba ipo vipi au ina wachezaji wa aina gani, ila najua lazima ataniuliza siku yoyote kabla hawajakutana, alisema Zahera. Sasa Zahera aharibu mipango ya Simba, ishu nzima ndo hiyo. Sasa mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King the next MVP, nimekuletea taarifa hii moja kwa moja. Sasa wajipange vyema wana Simba kwa sababu tayari mbinu hizi basi kambi na vitu vingine kama hivyo vichukua nafasi. Niseme wakati mwingine panapo majaliwa na uhai tutakujuza taarifa nyingine zinazoendelea kujiri. Hii ndio sehemu yako sahihi, Raylisha Online TV.